Kazi ya ndoto inakutia matumaini. Maana yake ndio ujumbe Mungu ametuma kuja kwako, ndio majibu. Ila pembeni ya hiyo ndoto kuna malaika. Ndio maana pembeni ya kila ndoto mbaya kuna mashetani na wachawi. Ndio maana unaona, usidhani ndoto imekuja kuja tu. Mtu anasema nimeota ndoto nakula nyama. Kuna shetani amekuja na ukurasa wa mafunuo ya kichawi, anasema tumuonyeshe picha anakula nyama, wanakufunulia. Unapofunua namna hiyo inakuwa hivyo hivyo kwenye maisha yako. Sasa inategemea tafasiri yake. Ukiota unakula nyama maana yake ni nini kwenye ulimwengu wa kishetani? Ukiota unakula samaki maana yake ni kwenye ulimwengu wa kishetani? Ukiota unaogelea baharini maana yake ni nini? Ule ndio muhuri wa matatizo ya mtu. Kwa hiyo unakuta wewe mtu amejaa tu ndoto. Leo anaota ndoto anaingiliwa kimwili, leo anaota ndoto anakula mayai, leo anakula ndoto, leo anaota ndoto anakula nyama, leo anaota ndoto anatembea kwenye choo, kwenye mazingira yenye choo kichafu. Leo anaota ndoto hivi. Baada ya ndoto hizo maisha yanaharibika, hela hamna, mambo hayaendi, anachukiwa, vita kila mahali, mafanikio hakuna kila mahali. Maana yake kazi ya shetani likishafunuliwa inakupata. Ndio maana kabla shetani hajakushughulikia anatoa mapepo ya kuonyesha jambo litakalokupata. Sasa shetani anajua hivi, ngoja nikwambie, nikufundishe siri ambayo pengine hujawahi kuifahamu. Unaona wale watu wa mieleka, Biblia inasema tunapigana mieleka na shetani. Wale watu wa mieleka au wale watu wa bondia, yaani wapiganaji wote wakienda ulingoni pande zote mbili, ni sheria kila mmoja amuonyeshe mwenzake matisho. Utaona mwingine anafika ananyosha misuli yake namna hii, anaonyesha atakavyompiga. Huyu anaondoka, anakuja mwingine naye anaonyesha mapigo yake. Shetani anapokuja ndotoni anakuonyesha namna atakavyokupiga, anakuonyesha atakupiga pigo la kula nyama mbichi kwenye ndoto, ambalo pengine maana yake utapigwa kiuchumi, utapigwa kwa ugonjwa wa matumbo, utapigwa kwa presha, utapigwa kwa kisukari, alafu unajibuje wewe? Wewe unatakiwa ujibu kwa maombi, unatakiwa wewe ujibu kwa maombi. Unamjibu kwamba umenionyesha hilo, sasa kwa kuwa umenionyesha, mimi naanza maombi ya kufunga siku 3. Mimi namwendea mtumishi wa Mungu nikamwambia nimeota hivi na hivi na hivi, nisaidie naombaje? Anakwambia kaombe hivi na hivi na hivi, na baada ya hapo uje nikuondolee malipizi ya shetani.